Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Zari Boss Lady bwana alikuwa hajawahi kumposti Tanasha kwenye akaunti yake ya Instagram kwa tukio lolote lile na hata katika hii issue ya kualikwa Tanasha Donna Oketch na Zari Boss Lady kwenye Zari's All White Party, Zari bwana alikuwa haja posti yeye kwenye akaunti yake ya Instagram wala kwenye Snapchat, ila Tanasha ndo aliweza kuposti hiyo taarifa na Zari by the way aliposti kwenye Snapchat na Tanasha akawa ameposti pia kwa kuweza kukubali wito kwamba bwana atakuwepo kwenye hiyo shughuli ya Zari's All White Party. Unaona bwana. Sasa Zari Boss Lady bwana hajakomea tu kumposti Tanasha kwenye Snapchat yake, bali pia ameona kupitia akaunti yake ya Instagram yenye followers au wafuatiliaji zaidi ya milioni 11.8 kasoro watu 200,000 tu kufikia milioni 12 wafuatiliaji hao wote ameweza bwana kumposti Tanasha kupitia akaunti yake Instagram na kuweza kumwalika rasmi kwenye shughuli yake ambayo itaenda kufanyika hiyo tarehe 16 kesho kutwa tu hapo Zari All White Party huko Uganda. Na hapa si tu Tanasha Donna Oketch bali kuna Silk, lakini pia kuna Karole, lakini pia kuna Zuli, anaitwa Zuli Tams, lakini pia kuna Pallaso atakuwepo pia, huyu ni mdogo wake na Chameleone, lakini pia kuna DJ Lito na watu wengine pia watakuwepo, kina Fantana na watu wengine pia watakuwepo. So amekuja na kusema kwamba jamani, ndo hivyo tarehe 16 mjiandae, kila mmoja apate tiketi yake, watakuwepo pale kwenye Zari's All White Party au masupastar wote. Huyu akaja akasema kwamba Zari ni amekwisha kupona na kuweza kumove on kutoka kwa Diamond Platnumz. Yakaja akasema na ndio maana anaita mpaka ma ex wa Diamond Platnumz washirikiane kwenye kutengeneza pesa. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba the founder of White Party is Ginimbi. Huyu akaja akasema kwamba so go and join him. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema people at the top be collaborating but not hating. Anasema kwamba love this. Yakaja akasema pia kwamba kuna wadau wana type na kufuta. Anasema kwamba haya, mkimaliza njooni tusome comment hapa. Yakaja akasema kama vile unanisema mimi yani. Yakaja akasema pole aisee, tuendelee tu kusoma comment. Yakaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba nimeshindwa hata kutype. Yakaja akasema kwamba anasemaje Zari huyu ni Swanky Jerry. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ni fundisho kubwa sana kwa wanawake wote duniani. Sawa kwamba wewe ni moja kati ya mamilioni ya wanawake, Mungu akubariki sana. Huyu akaja akasema na Tanasha pia yupo, anasema huna haya kwamba huna baya Mama T. By the way, kuna kijimvua mvua fulani hivi kinanyesha lakini si mbaya. Huyu akaja akasema kwamba why Tanasha Donna Oketch hajaposti hiki kwenye page yake nowadays, lakini ameshaposti kwenye Insta, kwenye Snapchat yake kwa sasa kwamba Zari is more than mature, sawa kwamba a good example to others. Yakaja akasema pia kwamba hii imeenda, anasema kwamba hapo tu ndipo nakupendeaga Zari, yaani wewe ni mfano wa kuigwa, kwa sasa kwamba wacha wambea wanyoshe. Yakaja akasema ila huyu mwanamke bwana ni mwanamke wa biashara. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema hivi nishaga kwambia kiasi gani na kuadmire Zari Boss Lady. Anasema kwamba wewe ni kati ya wanawake wachache duniani. Yakaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch making noise without making noise. Okay. Yakaja akasema Zari Boss Lady Zarina please. Anasema kwamba announce it again and again na uongeze sauti. I love you. I respect you mom. Yakaja akasema unasema Zari ni kiboko, yani mpaka waseme.
Yakaja akasema bado hamjasema mpaka mseme huyu ndio Zari bwana. Yakaja akasema yani mpaka mseme kwa sababu kwamba wewe ndo mwanamke wa kwanza Afrika kufanya neno hili. Anasema the boss lady, anasema kwamba ukawe fundisho kwa wanawake wote. Yakaja akasema wewe ni zaidi ya wanawake machuati. Yakaja akasema Zari, anasema uishi sana isee. Anasema kwamba wewe ni mfano wa kuigwa na unahitajika sana duniani, watu wengi waweze kujifunza kupitia wewe. That's boss ready na kuelewa sana isee. Natamani ni kufollow ni kwamba natamani ni kufollow kila siku. Anasema shida kufollow ni mara moja tu. I love you, I love the new Zari. Yakaja akasema pia kwamba I saw a poster with Fantana wa kwenye Young Famous and African. Sasa kwamba please, anasema mwambie na muadmire sana. Yakaja akasema kwamba wisdom will kill you Mama T. Akaweka emoji ya moto kwamba busara siku moja zitamuua Mama Tifa. Akaja akasema kwamba kekyo kenyini our nice Zari. Kekyo kenyini, sijui ndo manake nini jamani. Hebu Waganda niambieni hapo kwenye comment section kwamba bwana kekyo kenyini manake ni nini? Ndo hivyo. Mwingine pia akaja akasema a huge success. So akaja akasema pia kwamba 100,000 ni ya Uganda. Anasema kwamba juu nikikuja na thao 2 ya Kenya ni milioni 2 ya huko, napiga sherehe ya wiki 2. Yakaja akasema Zari, you are the real deal. Yakaja akasema is the Fantana still coming? Yakaja akasema kwamba the boss lady for a reason. Yakaja akasema our girl representing us. Akasema kwamba hii currency ni ya Uganda ama by the way ni pesa ya Uganda ndo wanaoingilia.